Serikali inapania kufutilia mbali matumizi ya vitambulisho vya kitaifa kufikia mwezi Disemba mwaka huu. Msemaji wa serikali Kanali mstaafu Cyrus Oguna alisema mahala pa vitambulisho hivyo patachukuliwa na kadi za kidijitali za huduma namba. Awamu ya pili ya usajili wa huduma namba itazinduliwa mwezi ujao kulingana na Oguna. Purity Museo anatusimulia zaidi.
Njia ya kujitambulisha nchini kuanzia mwezi Januari mwaka ujao itakuwa kadi ya kidijitali ya huduma namba kwa raia wote wa humu nchini wakati wa kutafuta huduma katika afisi za umma. Kuanzia mwezi Disemba mwaka huu, serikali itasitisha utoaji wa vitambulisho vya sasa vya kitaifa.
The ID card will be phased out as soon as the degazettement of the national ID card is carried out. That will be carried out by the minister sometime toward the end of the year.
Msemaji wa serikali Cyrus Oguna alisema takriban Wakenya milioni 4.5 pamoja na wakazi wa kigeni nchini waliosajiliwa katika awamu ya kwanza ya huduma namba tayari wamepokea ujumbe mfupi kuwajulisha mahali watakapochukua kadi zao.
Our target as government is to be able to issue 37 million cards by the end of this year. 37 because that was the number that was registered during phase one of Huduma card registration.
Oguna aliwahimiza Wakenya ambao hawajasajiliwa kufanya hivyo wakati wa awamu ya pili ya usajili huo kuanzia mwezi ujao.
The government has organized for phase two registration that will be ongoing. Phase two shall begin in April, end of April, and it will be conducted in all assistant chiefs locations.
Alisema hakuna atakayehudumiwa katika afisi ya umma bila kadi hizo za huduma kuanzia mwaka ujao wa 2022. Wakati huo huo, serikali imewahakikishia Wakenya kwamba matayarisho ya mitihani ya kitaifa yamekamilika kote nchini.
There is no student that will be denied the opportunity to do examination because of insecurity. We have got sufficient measures in place to ensure that exams are conducted in a safe and secure environment.
Watahiniwa 752,981 wanatarajiwa kufanya mtihani wa kidato cha 4 wa mwaka huu. Zaidi ya watahiniwa milioni 1 wa darasa la 8 wataanza mtihani wao tarehe 22 hadi 24 mwezi huu. Purity Museo, Darubini, Nairobi.
Haya mtazamaji, sasa kwenye masuala ya COVID-19 ambayo nimekueleza hayakai vizuri sana leo, na ni kwamba Kenya imenakili maambukizi mengine 1064 ya ugonjwa wa COVID-19 kutokana na sampuli 6151 zilizopimwa katika kipindi cha saa 24, hii ikiwa ni idadi kubwa zaidi kunakiliwa wakati mmoja mwaka huu. Wagonjwa wengine 7 pia wamefariki kutokana na makali ya ugonjwa huo. Takwimu hizo zinajiri huku kaunti ya Kisumu ikitangaza faini ya shilingi 2,000 au kifungo cha mwezi mmoja kwa wale watakaokiuka maagizo ya kuzuia msambao wa virusi vya korona.
Mhasiriwa mwenye umri wa chini kabisa miongoni mwa watu hao 1064 walioambukizwa virusi vya korona ni mtoto wa miaka 2, huku mkongwe zaidi akiwa na miaka 91. Kutoka sampuli hiyo ya watu 6151, 964 ni raia wa humo nchini, ilhali 100 ni raia wa kigeni. Wahasiriwa 558 ni wa kiume huku 506 wakiwa wa kike. Wizara ya Afya imesema kuwa Wakenya wengine 7 pia wamefariki kutokana na maambukizi hayo katika kipindi cha saa 24, huku wagonjwa wengine 709 wakiendelea kupokea matibabu katika taasisi tofauti za kimatibabu. Wakati huo huo, watu wengine 184 wamepona. Wakati huo huo, wabunge wa kaunti ya Kiambu wanaomboleza kifo cha mwakilishi wa wodi ya Muguga Eliud Ngugi aliyefariki kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Wawakilishi wodi wote wa Kiambu pamoja na wafanyakazi wa kaunti hiyo waliotangamana na marehemu Eliud wamehimizwa kupimwa na kujitenga. Marehemu Ngugi anasemekana kuambukizwa virusi hivyo alipokuwa Mombasa. Gavana wa Kiambu James Nyoro akimwomboleza marehemu alitoa wito kwa wananchi kuzingatia maagizo ya kuzuia virusi vya korona.
Want to stick to the COVID protocols and the conditions that have been set up By the Ministry of Health, which we are all signatory to this. If you remember, last Friday we were there when the president announced those measures.
Wakati huo huo, msemaji wa serikali Cyrus Oguna amewahimiza Wakenya kuendelea kuzingatia maagizo ya kukabiliana na virusi vya korona ili kuzuia msambao wa ugonjwa wa COVID-19 licha ya kuzinduliwa kwa kampeni ya chanjo dhidi ya ugonjwa huo nchini.
There are no logistical issues in as far as the rollout is concerned. As we are speaking, all the 47 counties have initiated the rollout.
Kwingineko, gavana wa Embu Martin Wambora amewahimiza Wakenya kukubali chanjo ya Oxford AstraZeneca katika juhudi za kukabiliana na virusi vya korona. Wambora aliye pia mwenyekiti wa baraza la magavana nchini alichanjwa katika hospitali ya Embu Level 5.
Kasema the chairman is now ruling. There is no choice for the governors but take the job. Leadership from the front.
Hayo yanajiri huku gavana wa Kisumu Profesa Anyang' Nyong'o akitangaza faini ya shilingi 2,000 au kifungo cha mwezi mmoja kwa yeyote atakayekiuka maagizo ya kuzuia msambao wa korona.
Curfew hours end at 9. There's curfew at 9 and anybody found breaking curfew will be dealt with accordingly.
Irene Mchuma Odim, Darubini ya Channel 1.
Shirika la kudhibiti matumizi ya dawa barani Ulaya limekariri kuwa hakuna ushahidi wowote kubaini kuwa chanjo ya Oxford AstraZeneca husababisha kuganda kwa damu. Hayo yanajiri huku uamuzi wa Ujerumani wa kusitisha matumizi ya chanjo hiyo ukikashifiwa na baadhi ya wanasiasa na madaktari, huku maambukizi ya virusi vya korona yakikithiri nchini humo.
Shirika la kudhibiti matumizi ya dawa barani Ulaya limebaini wazi msimamo wake kuwa hakuna dalili kuwa chanjo ya Oxford AstraZeneca husababisha kuganda kwa damu. Matamshi haya yanajiri baada ya mataifa kadhaa ya Ulaya kusitisha matumizi ya chanjo hiyo. Mkuu wa shirika hilo Emer Cooke alisema kuwa anaamini kwamba manufaa ya chanjo hiyo ni kubwa kuliko athari zake. Uchunguzi wa chanzo cha kuganda kwa damu miongoni mwa waliopokea chanjo hiyo bado unaendelea. Haya yanajiri huku uamuzi wa Ujerumani wa kusitisha matumizi ya chanjo hiyo ukikashifiwa vikali na baadhi ya wanasiasa na madaktari nchini humo, huku taifa hilo likinakili ongezeko la maambukizi ya virusi vya korona. Shirika la Afya Duniani WHO limebaini hakuna ushahidi kubaini kuwa chanjo hiyo inasababisha damu kuganda. Nchini Uingereza, zaidi ya watu milioni 11 wamepokea chanjo hiyo na haijanakili visa vyovyote vya kuganda kwa damu. Haya yanajiri huku waziri mkuu wa Thailand akiwa raia wa kwanza wa nchi hiyo kupokea chanjo hiyo kama njia moja ya kuhakikishia umma kuwa chanjo hiyo iko salama. Ruth Wamboi, Darubini ya Channel 1.
Asante kwa ripoti Mufti Ruth Wambui. Na Rais Uhuru Kenyatta ametuma risala za rambirambi kwa familia ya mwanahabari Robin Njogu aliyeaga dunia usiku wa kuamkia leo katika hospitali moja hapa jijini Nairobi. Kwenye ujumbe wake wa faraja, rais alimtaja mwenda zake kama mwanahabari aliyejitolea na ambaye mchango wake katika ufanisi wa matangazo ya redio na kupitia mtandaoni umechangia ukuaji wa sekta ya utangazaji hapa nchini.
Mtangazaji wa zama Robin Njogu alifariki jana usiku akipokea matibabu katika hospitali ya Aga Khan ambako alikuwa akitibiwa ugonjwa wa COVID-19 kwa muda wa mwezi mmoja. Rais Uhuru Kenyatta akiliongoza taifa kuomboleza kufuatia kifo cha Robin, alimtaja kama mwanahabari aliyebobea aliyekuza wanahabari wengi wachanga katika sekta ya utangazaji. Rais alimkumbuka Njogu kama mwanahabari alijitolea, mbunifu na aliyekuwa na msimamo, na mchango wake wakati mmoja kama mmoja wanahabari katika Ikulu utakumbukwa daima. Naibu Rais William Ruto aliungana na jamii ya wanahabari kuomboleza kifo cha Njogu, akimtaja kama rafiki, mtu mpole aliyejitolea na kutekeleza kazi yake ipasavyo. Ruto alisema marehemu Njogu alikuwa mwandishi mwenye tajriba aliyeasisi habari kwa ufasaha, uaminifu na pasina mapendeleo.
Kifo cha Njogu kilitangazwa na waziri wa habari Joe Mucheru, aliyemtaja kama mtu aliyechangia pakubwa ufanisi wa mawasiliano na habari za redio nchini. Siku chache kabla ya kifo chake, Njogu alimpoteza mamake mzazi. Hadi kifo chake, Robin Njogu alikuwa meneja mhariri wa redio katika kampuni ya Royal Media Services. Awali alifanya kazi na kituo cha Capital FM na Nation Media Group. Robin amemwacha mjane na watoto watatu. Ben Chumba, Darubini ya Channel 1.
Tunasema pole sana kwa wote walioathirika na msiba huo, na pia pole sana kwa sekta ya wanahabari nchini kwa sababu ya hilo. Tunaomba tu Mwenyezi Mungu aweze kutufariji kufuatia kifo cha Njogu ambaye ni mwenzetu. Sasa ni wakati wa pumziko fupi, kisha nitarejea na taarifa zaidi. Nina spoti, nina biashara na vile vile nina utafiti pale mwishoni. Sana sana kama wewe umewahi sumbuliwa na vidonda mdomoni, naomba nikusaidie leo katika utafiti. Usiende mbali.
Ili kupata skiza tune hii ya Dhiki Huleta Zaburi kwa simu yako, bonyeza *811*815#.
Na msibabaishwe na yale mnayoyapitia, hata yawe magumu kiasi gani, yote yatapita. La msingi ni kuweka tumaini letu kwa Mungu aliyetuumba. Katika kitabu cha Warumi 5 mstari wa 3, wala si hivyo tu, ila mnafurahia katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi. Amina.
Ili kupata skiza tune hii bonyeza *811*815#, *811*815#.
Tonight on KBC Channel 1.
There's nothing in that woman's grave. I was here on the day of the burial. It's only Mr. David's remains that are in there.
Do not get excited just with anything. And country things, you know, don't make me feel interested.
And well, if my presence does make them feel uncomfortable, well, too bad for them. I am Amaya Serrano, the daughter of Florencia Martinez, and I'm not going to lower my head before anyone.
The only one who's missing now. But I know I'm going to find you.
Karibu tena mtazamaji, hii ni Darubini ya Channel 1. Mtu mmoja ameuawa kwenye ghasia zilizozuka upya katika sehemu ya Oltepesi, kaunti ya Narok. Mwanaume huyo, kulingana na wakazi, alidungwa mshale kufuatia mzozo wa ardhi ambao sasa umegeuka kuwa zogo la kikabila. Naibu kamishna wa Narok Mashariki Eric Wamulevu amesema mzozo huo ulizuka baada ya marehemu kuanza kujenga nyumba kwenye kipande cha ardhi kinachozozaniwa.
Taharuki imetanda katika kaunti ya Narok baada ya mtu mmoja kuuawa katika kijiji cha Oltepesi Leparsimei, Narok Mashariki kufuatia mzozo wa shamba. Mwanaume wa miaka 35 alidungwa mshale na kufariki baada ya kudaiwa kuanza kujenga nyumba kwenye kipande cha ardhi kilichozozaniwa. Naibu kamishna wa Narok Mashariki Eric Wamulevu amewataka wakazi kutojihusisha na ghasia na badala yake kuwa watulivu, wakisubiri masorovea kufika katika sehemu hiyo kuamua mpaka uliozozaniwa.
And we've agreed that tomorrow morning we are going to be here with the land registrar and the land surveyor so that we can be able to demarcate the two pieces of land, 490 and 491, so that we are able to live in peace.
Kamati ya watu 13 wakiwemo viongozi wa makanisa imeundwa kushirikiana na maafisa wa usalama kuhakikisha amani inadumishwa.
We form a committee to bring peace between the two warring families, and we want to thank both groups that they have agreed together with the local leadership led by Honorable Aramat and ourselves and the security committee.
Mbunge wa Narok Mashariki Ken Aramat amelaumu mahakama ambayo kwa miaka 16 sasa haijaamua kesi kuhusu ardhi inayozozaniwa.
Wale watu ambao wamefanya uhalifu kama ule mtu aligonga mwingine na panga ashikwe na apelekwe kotini. We cannot allow People ambao wanapigana hapa alafu na wanawachwa tu scot free, watafanya uhalifu mingi kama watu wasiposhikwa na sheria.
Everybody with a title deed should be protected. Those in courts, we also call the judiciary to expedite the cases so that we get to know the winners or the owners of the land to bring peace to this area.
Timothy Kipnusu, Darubini ya Channel 1.
Mtazamaji, sasa hii nayo ni ya kushangaza kidogo. Wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia wanawashtumu maafisa wa polisi kwa kumkinga kasisi mmoja wanayedai kwamba amewatapeli kupitia mpango bandia wa uzalishaji pesa. Wakazi hao wanadai kwamba kasisi huyo aliwashawishi wawekeze kwenye mpango huo wakitumai kwamba watapata faida kubwa, lakini wapi? Sasa wamejawa na majonzi. Kwa hizi na habari nyingine, huu hapa mkusanyiko wetu wa taarifa za magatuzi.
Yadaiwa kwamba kasisi huyo alilenga wafanyabiashara wadogo wadogo na makundi ya kibiashara kunufaika kutokana na mpango huo ili kuimarisha biashara zao. Wakiongea nje ya kituo cha polisi cha Kitale, wafanyabiashara walioathirika walisema wamehangaika kupata pesa zao kutoka kwa kasisi huyo, lakini hawajafanikiwa.
Serikali ndio inafaa itusaidie vile inafaa tupate pesa yetu kushika mhalifu, nao ndio wanasaidia mhalifu mwenyewe kutoroka. Tunataka serikali ituambie ukweli ama itafute huyo mhalifu tujue vile anatupatia pesa yetu.
Wakati huo katika kaunti ndogo ya Mbeere, mamia ya wakazi wanaoishi karibu na mabwawa ya Kiambere wanakabiliwa na hatari ya kufurushwa kufuatia agizo lililotolewa na halmashauri ya ustawi wa mito Tana na Athi Tarda kutoa ardhi hiyo. Wakazi hao wamesema hawataondoka, huku halmashauri hiyo ikisisitiza kwamba ni sharti waondoke kwenye ardhi hiyo ili kuwezesha kuanzishwa kwa mradi ya maendeleo.
Tuko na watoto na hatujui pale tunawapeleka, na wanatuambia tutoke, tutatoka tuende wapi?
Tumepata ripoti ya kwamba sisi tunahama na tunahamishwa.
Na hatimaye mhisani mmoja anaitaka serikali iandae mpango wa mlo wa mchana kwa wanafunzi wa darasa la 8. Akiongea katika shule ya msingi ya Kiangage alipozindua msafara wa zaidi ya magari 10 yatakayosambaza vyakula, mkurugenzi wa halmashauri ya mradi wa Lapset Karanja Mburu wa Matangi anaitaka serikali ianzishe mpango wa kuwapa watahiniwa wote mlo wa mchana.
It's my vision that the government can join us and be able to do this is providing like this, we are providing like pencils.
Kwenye biashara sasa na kisha spoti, mtazamaji, na ni kwamba Wakenya wameendelea kuibua wasiwasi kuhusiana na kupanda kwa gharama ya maisha, huku baadhi ya viongozi wa eneo la Nyanza Kusini wakihimiza serikali kuupa umuhimu ufufuzi wa uchumi. Viongozi hao walitaka kujua uhalali wa kuongeza bei za mafuta hivi majuzi, wakisema kuwa nchi nyingine za kanda ya Afrika Mashariki zilizoagiza mafuta ghafi kutoka maeneo yayo hayo zinayauza kwa bei ya chini.
Nyakati ngumu za kiuchumi zimeendelea kuathiri Wakenya, huku hatua ya hivi majuzi ya kuongeza bei za mafuta ikizorotesha hali. Viongozi wa eneo la Nyanza sasa wanatoa wito kwa serikali kuchukua hatua za kufufua uchumi. Waliomba halmashauri ya kudhibiti sekta ya kawi nchini kutafakari kupunguza bei za sasa ili kuwawezesha Wakenya kuyamudu maisha.
Sangaa sana wakati hii board ambayo ina regulate mafuta wanaendelea kuongeza bei ya mafuta na kila kitu inaendelea kupanda siku baada ya ingine, ili hali COVID iko na economy haijafunguliwa kikamilifu.
Kwingineko, halmashauri ya kitaifa ya uchukuzi na usalama barabarani NTSA na shirika la posta nchini zimetia saini mkataba wa kibiashara ambapo shirika la posta litatoa huduma za mipango na kuwasilishwa kwa umma leseni za uendeshaji magari, hati za kumiliki magari, hati za uendeshaji magari ya uchukuzi wa umma na hati nyingine kote nchini. Huduma hiyo itaanza kutekelezwa kufikia mwisho wa mwezi huu. Mkurugenzi mkuu wa NTSA alisema kwa ushirikiano huo utaisaidia halmashauri hiyo kukomesha msongamano kwenye afisi zake, kwani hati hizo zitakuwa zikiwasilishwa kwa Wakenya.
The rationale behind the same-day service delivery was to relieve the pain and bane of Kenyans getting services when they go across the country.
Wakati huo, shirika la uwekaji umeme kwenye maeneo ya mashambani na kawi safi limesema litakamilisha uwekaji wa zaidi ya mitambo 2000 ya transformer kote nchini kufikia mwezi Juni mwaka huu. Akiongea wakati wa mkutano wa kamati ya bunge kuhusu kawi, mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Peter Mbugua alikosoa kampuni ya Kenya Power kwa kukosa kukarabati mitambo iliyoko ya transformer na hivyo kukatiza mpango wa usambazaji umeme.
Transformers which are reported not working, we share responsibilities in terms of our SLAs, in terms of who is going to do it, who is not going to do, who is going to handle which ones. As of today, again, we were going to report in terms of the ones which are direct and the ones which are the Kenya Power.
Na hatimaye wadau katika sekta ya ujenzi wa nyumba za kupangisha wamehimizwa watafute mtaji kutoka kwa masoko ya kifedha ili kujenga nyumba zinazohifadhi mazingira. Rais wa chama cha wachoraji ramani nchini Mugure Gendu alisema kuwa kuna mahitaji makubwa ya nyumba zinazohifadhi mazingira kutokana na uendelevu wao na uwezo wa kuhifadhi kawi.
Fanya hivi, weteremuka tu chini. Hata watu wanangojea, hey. Unasema unione? Ah, si ninakuona ndio huyu kucha. Kucha ninakuona.
Ndio hii.
Nimekuita mara ngapi, Kate? This is the Nissan Note.
Hii ndio motoka.
Not that this is the Nissan Note we are giving out.
Na ni rahisi sana kuwekelea bid. Unaenda kwenye lipa na M-Pesa, unaweka paybill number 4032353, kisha unaekelea account number ya Nissan Note ni Note, NOTE, namba ambayo unapenda, labda unapenda 100, labda unapenda 200, wekelea Note 100, Note 200, alafu tutakuitisha shilingi 40 peke yake, 40 bob only. Weka pin yako, utakuwa umekelea bid ya hii Nissan Note. Inakungoja wewe mahali popote ulipo. Mimi na mtumishi tutakupea.
Karibu sasa katika spoti kisha utafiti, mtazamaji, na ni kwamba kamati ya Olimpiki humu nchini inakumbwa na changamoto tele kuhakikisha kuwa sheria za kuzuia maambukizi ya virusi vya korona zinafuatwa vikamilifu katika kambi ya mazoezi ya Kasarani. Hii ni kwa sababu kambi hiyo haijafungwa kuhakikisha kuwa ni wanariadha waliofuzu wa michezo ya Olimpiki pekee ndio watakaotumia uwanja huo.
Huku kukiwa kumesalia na muda wa chini ya miezi 4 kabla ya michezo ya Olimpiki kuandaliwa nchini Japan, michezo iliyoahirishwa kutoka mwaka jana kwa sababu ya virusi vya korona, kamati ya Olimpiki humu nchini inakumbwa na changamoto tele kutekeleza sheria za kuzuia maambukizi ya virusi vya korona. Kwenye kambi hizo za mazoezi, wanariadha hawaruhusiwi kukutana na watu wengine wa nje, lakini kwa sasa kambi ya Kasarani haijafungwa ili kuwaruhusu wanariadha wa Olimpiki pekee kuitumia.
Because the athletes are in camp at Kasarani, which is a government facility, a facility that's accommodating other people. The athletes are being served by staff of Sports Kenya who are not resident within that particular facility. So we are trying to do our best, but it is not possible to have the athletes in a bubble camp in the strictest term of that word. It's not easy.
Hii ina maana kuwa timu iliyoko kambini ingali inakutana na watu kutoka nje na kuvunja sheria za kambi hiyo, sheria sawa na zitakazotumiwa nchini Japan. Kamati ya NOC imesema kambi hiyo inapaswa kufungwa na kuwaruhusu wanariadha wa Olimpiki pekee kuitumia.
Sasa katika gofu, na ni kwamba wachezaji Wa mchezo wa gofu watakaovunja kanuni za kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona wakati wa mashindano ya gofu ya Kenya Open wataondolewa mashindanoni na nafasi zao kuchukuliwa na wachezaji wa ziada. Wachezaji ambao pia watajiondoa au watashindwa kufika kwenye hafla mbili zilizowekwa watabadilishwa na wachezaji wapatao 90 ambao hawakuweza kujumuishwa.
Wachezaji 156 watashiriki katika mashindano ya mwaka huu ya Magical Kenya Open chini ya itifaki kali ya COVID-19, na wale ambao watavunja kanuni hiyo wataondolewa mashindanoni.
We have had a complete team looking after COVID protocols, and we've been working with them for the last 2 months to ensure that we understand what is required to be done. In designing the bubble as well, we selected hotels that we could take the hotels completely so that nobody else apart from the players and the officials or whoever needs to be in the bubble stays in those hotels.
Zaidi ya wachezaji 240 walitarajiwa kushindana katika mashindano hayo, lakini idadi hiyo ikapunguzwa, na wale waliosalia waliwekwa kwenye orodha ya wachezaji ya ziada ili kuchukua nafasi ya wachezaji ambao watakiuka kanuni za kudhibiti kuenea kwa COVID-19 na vilevile ambao watapatikana kuwa na virusi vya korona. Mashindano hayo ya Magical Kenya Open na Kenya Savannah Classic ambayo yamepangwa kufanywa kuanzia tarehe 18 hadi 21 na tarehe 26 hadi 28 ya mwezi huu yalipokea udhamini wa shilingi milioni 30 kutoka benki ya Absa.
The last year has been a very active year. It's been a challenging year. For us, it's been a year where we transitioned our brand from Barclays to Absa, and we set out to be a force for good. And this is one of the examples where we want to be part of supporting our countrymen, part of promoting Kenya, because we believe we want to be part of the heartbeat of the communities in which we live and we work.
Kulingana na kanuni ya kudhibiti kuenea kwa COVID-19, wachezaji watatakiwa kusafiri tu kutoka klabu cha golfu cha Karen hadi hotelini zao. Ni mashindano ya kwanza ya golfu kuandaliwa humu nchini tangu mkurupuko wa janga la korona, lakini ya tisa ulimwenguni. Mashabiki pia hawataruhusiwa kuhudhuria mashindano hayo. Nikiripotia Darubini Michezo, naitwa Kelvin Rikoinet.
Haya, mtazamaji, ukiangalia taarifa zetu karibu 80% ni kuhusu COVID-19. Kwa hivyo popote ulipo, tafadhali chukua tahadhari kabla ya hatari. Naam, utafiti sasa, hiki ni kidonda cha mdomoni na wengi wanasumbuliwa na vidonda vya mdomoni mara kwa mara. Na kwanza kabisa watafiti wanasema vingine vinasababishwa na msongo wa mawazo. Ukishikwa na stress sana, vidonda vya mdomoni vinaanza kuibuka. Sasa kwa mujibu wa food.ndtv.com ni kwamba unaposhikwa na vidonda hivi unaweza kujitibu pale nyumbani kwa njia rahisi. Njia ya kwanza, chukua pamba, loweka kwenye mafuta ya nazi, alafu paka mahali kwenye vidonda. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, unaweza ukachukua dawa ya kupiga mswaki ukapaka penye vidonda hivyo vya mdomoni ambavyo vinakusumbua, na asubuhi yake labda utaanza kuhisi afueni kidogo. Unaweza kurudia hadi pale ambapo utapona kabisa. Usisahau vidonda vya mdomoni, mafuta ya nazi, dawa ya mswaki. Rahisi tu, hakuna pesa nyingi. Takomea hapo kwa leo. Nashukuru kwa kuwa pamoja nami. Tutakutana tena wiki nyingine. Naitwa Bonnie Musambi na mtangazaji wangu wa ishara amekuwa ni Lucy Mwaura. Sasa nakuachia utabiri wa hali ya hewa.
Shukran za dhati kwa kujumuika nasi jioni ya leo popote unapotutegea, natumai umeshinda vyema. Naitwa Mari Yambo. Moja kwa moja tuangazie hali itakavyokuwa katika saa 24, na ni kwamba hapo kesho tunatarajia kwamba huenda kukawa na mvua katika maeneo machache tu sehemu za Moyale, Wajir na Marsabit. Hali sawia inatarajiwa hapa Nairobi, pia sehemu za kati magharibi mwa nchi na baadhi ya maeneo ya bonde la Ufa. Lakini kabla ya sijakuelezea hali itakavyokuwa hapo kesho, tuangazie ya usiku wa leo, na ni kwamba hali ni ukavu katika maeneo mengi, lakini baadhi ya maeneo ya hapa Nairobi, sehemu za Nyeri na Meru hadi katika sehemu za magharibi mwa nchi tunatarajia kuwepo kwa mvua katika maeneo machache. Katika sehemu za magharibi mwa nchi mvua hiyo huenda ikaandamana na ngurumo za radi. Tutupie macho sasa hali itakavyokuwa kesho asubuhi, na ni kwamba vipindi vya jua vitaendelea katika maeneo mengi, sehemu za kaskazini magharibi mwa nchi, Turkana na Samburu hadi katika maeneo ya ukanda wa pwani, hususan maeneo ya Mombasa, maeneo ya Kwale, Malindi na viunga.
Mwake tunatarajia kuwepo kwa vipindi vya jua, lakini kwa wenyeji wa Wajir, maeneo ya Marsabit na pia Mandera huenda kukawa na mvua katika maeneo machache tu nyakati za asubuhi. Hapa Nairobi hali ni sawia, ambapo kutakuwa na mvua katika maeneo machache tu sawia na sehemu za Meru na Nyeri. Tuangazie sasa hali itakavyokuwa katika maeneo tofauti nyakati za jioni, na ni kwamba sehemu za Wajir, Moyale na Mandera vile vile kutakuwa na mvua katika maeneo machache tu. Hapa Nairobi hali ni sawia, mvua katika maeneo machache sawia na sehemu za Nyeri na Meru, ilhali katika sehemu za ukanda wa pwani na pia maeneo ya kaskazini magharibi mwa nchi hususan sehemu za Turkana na Samburu kutakuwa na vipindi vya jua. Katika sehemu za magharibi mwa nchi Kitale na pia maeneo ya Kisumu na Kisii tutarajie mvua katika maeneo hayo itakaandamana na ngurumo za radi. Tuangazie sasa viwango vya joto ambavyo vitasalia nyuzi 37 katika maeneo ya Mandera, Garissa na Lodwar, 32 katika maeneo ya Lamu na Mombasa. Hapa Nairobi vitafikia nyuzi 27. Na basi kwa hayo machache natumai mmemakinika. Tupate sasa hali itakavyokuwa katika maeneo mengine duniani. Alamsiki.
Vera Beauty College.
Vera Beauty and Fashion College, with branches in Nairobi, Eldoret, Thika, and Meru. Did you know that we are a TVET approved institution? We offer courses in fashion design, interior design and soft furnishing, event decoration, flower arrangement, event planning, hairdressing, barbering and dreadlocks, beauty therapy, makeup, nail technology, spa massages, teaching skills, TOT, solo business management, and many more. Register now and visit our website on www.verabeautycollege.com. You can also call on 0725 923 550 Nairobi branch, 0728 087 689 Eldoret branch, 0722 227428 Thika branch, 0725 000 706 Meru branch. Vera Beauty and Fashion College, a TVET approved institution.
Matches don't come any bigger than the Emirates FA Cup quarterfinals, which will take center stage this weekend. While Manchester United have a mouth-watering trip to the King Power Stadium, where they will face Leicester City at 8 p.m. Live and exclusive on KBC Channel 1, your true sports partner.
Karibu mpenzi mtazamaji kwenye Quick Bid. Huu mwezi wa mapenzi tunahakikisha kwamba wewe unapata bidhaa bora. Kwa majina naitwa Kate Rira.
Nami najulikana kama Mtumishi Asante Yesu. Ni mwezi wa mapenzi, bado tunamaliza na hapa Quick Bid. Tunawapatia upendo teletele na bidhaa bora zaidi.
Nakwambia upendo teletele unaletwa na nini? Unaletwa na Nissan Note.
Oh.
Hebu imagine mtumishi, wewe na mpenzi wako unamfanyia surprise ya Februari na Nissan Note.
Oh yes. Mimi na mpenzi wangu. Not that. Man.
Nakwambia ni rahisi zaidi, nenda kwenye quickbid.co.ke, wekelea bid yako sasa hivi na hiyo Nissan Note.
Sana. Karibu kwenye Quickbid, soko huru ambayo inakupatia bidhaa bora zaidi kwa bei ya chini. Mimi najulikana kama Mtumishi Asante Yesu, ukipenda niite Mr. Quickbid. Ehe, hapa tunapeana mali safi, mali bora kwenye bei ya chini, na tunakwambia ni rahisi sana. Unafanyaje? Enda kwenye mtandao quickbid.co.ke, fuata maagizo, wekelea bid na kodi ya bidhaa ile tunauza kwa siku, alafu unaenda kwenye amount ni shilingi 20. Ama unaweza enda kwenye lipa na M-Pesa, paybill number 4032353, 4032353. Kisha unaenda kwenye account, eka bidhaa na kodi ambayo itakupatia mali hii, alafu enda kwenye amount ni shilingi 20, eka pin namba yako. Hapa studio tutakutumia SMS kukujulisha kama wewe unanitazama, wewe ni mnunuzi bora au la. Na kama wewe si mnunuzi bora, endelea kuwekeza mpaka saa zile tunafunga auction, na tunaweza kuwa tunakupigia simu. Kama jana tulipeana simu aina ya Oppo. Wacha tutuangie huyu mnunuzi bora simu, tumpatie bidhaa yake. Hapa tulisema hakuna kuzubaa, ukinunua tunakupatia, ukinunua. Nakumbuka tulisema ukiwekelea bid, weka simu yako on na uweke karibu na wewe. Anaitwa Eliakim Omolo Otieno. Bwana Omolo.
Hello.
Eliakim Omolo Otieno.
Yes.
Habari gani bwana Wadwa?
Nzuri sana.
We iko pande gani ya hii nchi yetu tukufu?
Hii mimi niko Kisumu Dala.
Iko Kisumu Dala na Orech nitapata?
Ah, resi iko, mbuta iko kwa wingi huku bwana.
Sawa sawa, mimi naitwa mtumishi kutoka Quickbid.
Ah, mtumishi. Namna gani?
Namna mzuri sana. Sasa wewe ndio mnunuzi bora ya hii simu ya Oppo A93.
Ah, asante sana bana, asante sana.
Ulisikilia wapi mambo ya Quickbid?
Sasa Quickbid niliona kwa TV. Kuna siku nimeona kama mnapeana gari nyingine hapo.
Oh, uliona gari ikipeanwa?
Lakini sasa mimi unajua nilikuwa nimeendea simu sasa.
Ah, asante sana.
Asante sana.
Unaweza kumbuka uliekelea bid ya ngapi?
Niliweka okay, ni jana niliweka mara mingi, alafu sasa kuna watu wengine sijui shetani inawaingilia, wanakuja wanaharibu.
Wachana na hao watu wa setani wewe.
Sasa niliweka ya 164.
164 correct kabisa.
Yes.
Haya, asante sana. Usifunge simu Eliakimu, tutakuwa tunajulisha wewe vile utapata simu chako, sawa sawa?
Asante sana mtumishi.
Yeah, karibu.
Okay.
Bas, namna hiyo umesikia Eliakimu setani anaingilia, lakini Quickbid pap tukapatia yeye simu. Unangoja nini? Hey, mtazamaji, wewe ndio next patient. Kumbuka leo tunapeana Samsung, simu ya Samsung, na ni rahisi sana. Enda kwenye simu yako, lipa na M-Pesa, paybill number 4032353, 4032353. Kisha enda kwenye account, ekelea kodi ya Samsung ni SM92, SM46, SM105. Alafu enda kwenye amount ni shilingi 20, 20 bob. Setani asiingilie wewe. Weka pin namba yako, alafu sisi hapa tutapigia wewe SMS ama tutatumia wewe SMS kujulisha wewe ndio mnunuzi bora. Alafu kutoka hapo bas wewe utakuwa unaingia unapata mali chako. Ama enda kwenye mtandao quickbid.co.ke alafu ufuate maagizo. Ekelea kodi ya bidhaa yetu ni SM Samsung, alafu weka shilingi 20 kwenye amount, finya pin namba yako, alafu kisha hapa sisi tutakutumia SMS tukiwaambia wewe ndio mnunuzi bora au la. Na kumbuka kwenye Quickbid ni bidhaa bora zaidi kwenye bei ya chini kwa chini, ati down down. Si tupatane Quickbid. Thank you so much.
The truth. How long has this been going on? I mean, the exchange of text messages and the phone calls after school.
I only asked him for help when I came across a challenging question.
And does he always assist?
Yes.
And is that always the end of the communication? Because I think I sense something more.
I saw your speech on telly. Yeah, and I was so proud of you.
Oh, really?
Yeah, I was so proud of you. You know, you have such great courage.
Thank you.
Yeah. You can surely talk to your daughters with ease. You know?
God forgive you, Julius. God forgive you. Good night.
How long are you going to stay there kwa mababi?
Well, at least after watoke trip, lakini bro amenipromise this time atanilipa do poa.
So tuseme unaacha keja yako, unaenda kwa mbochi kwa brother yako. Sorry, Pam. I'm sorry.
I'm not comfortable leaving the children behind with Bent and Pam. Can you cancel your participation until I come back? You see, your visit is just a loyalty tour to your party chairman. I understand you need the delegates' blessings, but both of us out of town for 2 weeks, leaving the children behind alone?
How many times do I have to explain that it's important for me to be in the chairman's entourage?
Guys, it's my birthday this Saturday. Are you coming?
I'll ask my mom if I can come. She's so strict. She never allows us to visit other houses.
Wow, it's at your house. I'm definitely going to come. My parents are not home, so we have all the
freedom to be there. So who's coming that's not from this school?
My cousin Rapid.
Is that a dude or a chick? Those names confuse me.
He's a dude and very funny.
Are you happy Albert is a dude?
Oh, you guys are so sick.
I have my invitation cards here. Please don't miss. Paula, Peter Kisali, Selena Fancy, Elizabeth, Brenda.
Hey, ni aje Benta? Poa sana, karibu.
Asante.
Habari ya siku nyingi.
Poa sana, labda yako.
Umepotea.
Daughter of Gikuyu and Mumbi. Na umeachiwa nyumba yote peke yako. Si utatawala na watapenda.
Ati nitawale. Unajua watoto hawa venye ni vichwa ngumu. Especially the eldest twin. Anafikirianga yeye ndiye mdosi wangu.
Benta, wacha udaku, nilete maji ya kunywa.
When were your diaries last signed by your parents? I don't know sign language. I need a verbal answer.
Our parents traveled.
When?
This morning. My father went to Kampala and my...
Your diaries were last signed a month ago. Mr. Misiani, just have a look.
I'm trying hard to be the best I can. No one seems to understand just who I am. And it hurts me so much to be alone. It hurts me so much to be alone. Feels like no one is listening to what I say. I wanna scream, I wanna shout till you hear my cry. No one ever wants to be alone. I wanna scream so loud till you hear my cry. 'Cause no one seems to care how it feels when I hurt inside. 'Could somebody hear my cry and lend me a hand? 'Cause I never want to be
Peach, what's this book you're reading?
Aunt Pam, that's mine.
Dear Peach, it's a special occasion and I would like to invite you to my party. It's on Friday. It's at Westlands. Turn up at 2 p.m. Note, only boys will have to sleep over. Please do come. From Param Ali Zain.
Oh, come on, Aunt Pam. You didn't have to read my invitation card out loud for every dick and I to hear.
Especially if it's from a special person.
He is not special.
Really?
Come on, Aunt Pam. Param is such a baby. The last time Angel and I hid his textbook, he cried.
So you actually hid his geography textbook to show him how you love him. Right? He must be your boyfriend.
He is not my boyfriend, he's just a friend.
Oh, that's exactly my point. Param, or whatever you call him, is your friend and he's a boy. So he's your boyfriend.
I don't like what you're trying to say. Param is not my boyfriend. He's just a friend and he's my classmate.
Exactly my point.
Actually, it's me who liked Param very much. Just as a friend, not Peach, my sister. Param was a cool boy with a big heart. He was capable of truly inviting the whole school to his birthday party.
Param, or whatever thing you call him, is your friend and he's a boy. So he is your boyfriend.
You're making it sound so bad. He's just a friend.
Yes, he's your boyfriend. Okay. Have a seat. Listen to me, Peach. It's not a wrong thing to have a boyfriend, so long as you guys respect each other and you don't take it too far.
And so, Deno, that guy that likes going to your house, is he your boyfriend?
No, Deno is just a bestie.
What is a bestie?
You know, a friend who you help each other here and there.
But you always give him money and he sleeps over at your house.
Huh?
And stays late.
Where do you get all this kind of information from? And just what are you up to?
I was just asking.
Benta, it is way past dinner time and the kids are very tired. Kwanza, I guess Hans is asleep by now. What are you doing in the kitchen?
Oh, watoto wanakulanga sahi. They eat at least.
My brother has just traveled and already you're starving his children to death. In my presence?
What is wrong with you? We were...
Hey! I will not allow it. Tomorrow, first thing in the morning, you pack your stuff and you go.
I think I had rubbed Aunt Pam the wrong way today. She just didn't want to react on me. I'm sure she redirected her anger to Benta. Poor lady. After all, supper time in our house had not passed yet. It was only 8 o'clock.
Ili kupata sikiza tune hii ya Isaiah 48 kwa simu yako, bonyeza star 811 star 817 hash.
Wakati mwingine unaweza kujipata umefinywa pande zote na unaona kama shida yako ni kubwa sana, kama hakuna nguvu ambazo zaweza kuitatua. Lakini ni vyema kujua kwamba kuna Mungu mwenye nguvu na ambaye hachoki kamwe. Isaia mlango wa 40 mstari wa 8 inasema, Je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki.
Ili kupata Skiza tune hii bonyeza star 811 star 817 hash, star 811 star 817 hash.
Next on
Mimi ndiye Dr. Chwa Alwatan Chwa.
Mimi ndiye Dr. Sawasawa.
Mimi ni Dr. Ashraf mwenye hii hospitali.
Ashraf si lolote hapa.
Kwa hiyo daktari, hospitali ni yako kabisa?
I am the boss.
Okay.
That's all. Next passion.
Huyu mwanangu mimi namuona kulegea tu.
Afaa tumpatie chupa moja ya maji.
Maji ya sikioni.
Hii chupa moja mama, kisha tufanya sahali, lakini kama wengine tutatia lita 20.
Si majanga haya.
Muzo bongo.
Tonight on KBC Channel 1.
There's nothing in that woman's grave. I was here on the day of the burial. It's only Mr. David's remains that are in there.
Do not get excited just with anything. And country things, you know, don't make me feel interested.
And well, if my presence does make them feel uncomfortable, well, too bad for them. I am Amaya Serrano, the daughter of Florencia Martinez, and I'm not going to lower my head before anyone.
The only one who's missing now. But I know I'm going to find you.
Want to be.
Benta, what kind of food is this you've prepared for the children? The food doesn't even have enough salt. Benta, I'm talking to you.
Aunt Palm, what is wrong with this lady, Suzanne? She knows very well Francois's mom does not like her, but she keeps on going back. Like, she even told her to her face at Marie Pascal's wedding. It's called determination. Her presence will make Francois's mom accept her. She's acting so desperate. I cannot not go after a boy like that.
Hey girls, shush. You don't know anything about love. Shush until you're 20.
Aunt Palm, 3 days ago, Susan was slapped and the marks are still on her face. I can't go after a man like Francois like that.
My angels, love is incomprehensible. Love is like a drug. It can make you drunk. Now, I don't really expect that you should understand that at this age. Not unless you grow up and start developing feelings.
Aunt Palm, we're no longer babies. We know what's happening and we can make decisions.
Really? Hey! Hey! Benta! Benta, unafanya nini hapo? Utamaliza kazi saa ngapi? Amka uende kwa jikoni.
We Pam, ni nini kinakusumbuanga na mimi? I always do my work perfectly without anybody complaining. Moreover, you are not my boss. Hata mimi nataka kuwatch Rafara Prupel.
Hey.
It is only 40 minutes.
Nye, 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 nye. Na mimi ndo nimekuchanua juzi ukaanza kuwatch your program. Hebu amka uende penye unaenda, enda kwa jikoni.
Get up. Hey, this guy. Na Benta, by the way, before ufike mbali, nitafute kitu ya kujifunika uniletee. Nasikia baridi kwa mguu.
And Palm, when did you ever have a friend that's a boy?
Hey, good question. You see, immediately after I finished school, the boys in my class never really met my expectations. All they used to do was to bully, bully, and bully. But me, Pamela Kitali, no one ever touched me.
So, is it good to have a friend who's a boy?
There's no problem in that, provided you guys take care of yourself when you're playing, talking, having fun with your boys. Okay, so point number one, no touching.
But we hug in school.
Hugging is no problem, but you see, in some traditions, some communities, some cultures, they really don't quite allow that. So even if you must hug, don't let it take too long. You must, you get, it must not be longer than that.
So, is it okay to have an assignment or like a project between me and the boy who's my friend?
I don't think there's a problem in that. Provided you mark your limits. When you're alone in the room, you mark your limits so you don't start talking unnecessarily. You get? Cool.
Jamani, Pam, it's getting late. Now watoto they are going to school very early in the morning. Wachana na wao wakalale.
Sawa mama wa nyumba.
Sema buda.
Nataka kumuona nani hapa ndani?
Nataka kumuona Pam. Anaishi hapo kwa ndugu yake Mr. Kitali.
Huyu mwenye amekuja hapa juzi, huyu mwenye anaongea mengi sana huyu.
Huyo.
Okay, karibu.
I wanna scream so loud till you hear my cry. 'Cause no one seems to care how it feels when I hurt inside. Could somebody hear my cry and lend me a hand?
Don't come any bigger than the Emirates FA Cup quarterfinals, which will take center stage this weekend. While Manchester United have a mouth-watering trip to the King Power Stadium, where they will face Leicester City at 8 p.m. Live and exclusive on KBC Channel 1, your true sports partner.